Mpenzi mtazamaji wa Global TV, niko hapa na Mama Nono, Mama Kuki, Mrs. Kusa, majina yote ni ya kwake.
Yeah.
Huyu ni AUNTY EZEKIEL, tunaenda kuzungumza naye kidogo leo. Amepata kaishu kazuri sana ambacho naamini kabisa hata mpenzi mtazamaji utakifurahia. Mambo Mama Nono?
Poa kabisa.
Mzima?
Mzima.
Aha. Miwani, mimi huwaga sipendi kuvaga miwani ukiwa tunahojiana yani.
Kwa nini?
Si, naona kama kuna vitu unavificha. Hongera kwanza na hii kitu nimeona ni kitu kizuri. Sasa sijajua hasa ni kitu ambacho ni cha muda mrefu kwako au ndio kimekuja hivi karibuni au ni kitu ambacho uko unakitumia muda mrefu, hiyo mambo ya baridi baridi.
Baridi baridi. Baridi baridi mimi nina muda nao mrefu sana. Naweza kusema na kama mwaka kasoro hivi tunaenda toka ameniwekea, if I'm not wrong, lakini ni kitu ambacho nakitumia muda mrefu. So maisha yangu yameshakuwa umo, yani nimezoea. Yeah.
Mwaka mzima basi ni kitu cha muda mrefu, kama mwaka hivi.
Almost. Almost.
Aha. Na mimi ningependa kufahamu wewe ni baridi baridi, wewe ni balozi au baridi baridi au mteja wao?
Mi ni influencer.
Aha.
Yeah.
Baridi baridi.
Wa baridi baridi.
Aha. Na unamhakikishaje mtu ambaye labda ni mtazamaji kwamba hii baridi baridi ni kweli, ambapo ukienda ukikiweka nyumbani kwako kwanza kinapunguza gharama kama ulivyosema, au kinapunguza matumizi hasa ya umeme?
Namhakikishia 100% kwa sababu unajua biashara ya uongo haidumu. Kwa hiyo huwezi kumdanganya mtu leo akatoa 180,000 yake akaenda akakuta vitu vya uongo, alafu usikie kwamba niliambiwa na auntie. Even mimi nisingekubali kuja kutoa huo ushuhuda kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo kitu ninachokiongea ni 100% kiko hivyo, na mimi kwa ubaili wangu mpaka nimedumu kwenye hii baridi baridi, jua kwamba kweli kuna mapunguzo makubwa sana humo ukiacha umeme, lakini hakuna kitu ambacho huwa kinaboa kama kuita fundi wa service wa AC. Unaweza ukamuita ukajua 30,000, akaja pale akakwambia compressor ilikufa, sijui nini ilienda, gesi imemwagika, sijui nini, unakuta kama laki na hivi. So maisha yetu ya kawaida ni hela nyingi sana. Lakini toka nimefunga hizi baridi baridi mimi sijawahi kutoa shilingi 100 kufanya service kwenye AC zangu.
Aha.
Yeah.
Okay, basi kwenye hilo baridi tumemaliza, lakini hapa naona murua na kila siku nikiingia ndani ya duka naona vitu vinabadilika. Naona kwamba kwenye murua ndio umesimama zaidi. Hii unaweza ukaielezea kidogo?
Nimesimama zaidi kwa sababu ni kitu ambacho kwanza nafanya nakipenda. Nafanya kusaidia wale wengine wenye matatizo ya ngozi, lakini pia ngozi yangu inanivutia mi mwenyewe kufanya kitu au kumuelewesha mtu au kumconvince mtu ili aweze kuja huku nilipo ili awe naye kama mimi ambavyo nipo, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanapenda ngozi yangu ilivyo.
Aha. Na kwenye hii biashara umeona kabisa kwamba kuna watu wengi umewakomboa, na maana wasichana wenye matatizo wengi. Kuna juzi nimeona umeposti picha ya mama amebabuka sana, lakini nikaona kawa vizuri.
Ya, yule mama kiukweli, yani yeye mwenyewe ameona kama miujiza. Ni mama ambaye alikuja hapa ana shida. Nikamwambia tunaweza kujaribu kuanza kutumia hizi bidhaa ili uone, ila nisingependa uchanganye na kitu kingine. Kweli nikampa bidhaa, ameenda in 5-6 days akarudi akiwa vile. Mimi mwenyewe nilikuwa surprised. Sitaki kusema sijui unajua muru, Mimi mwenyewe nilikuwa surprised kwa sababu ni kitu ambacho kiukweli kilienda kumfanyia kile kitu ambacho yeye anataka, na ndio maana ulimuona hata ametoa ushuhuda pale.
Aha. Haya, kupitia hivyo anti, hivi kari ya siku chache zilizopita tulipoteza watu kwenye tasnia. Tunaanza kumwongelea Mama Kawele, ambaye ni Tesa, lakini tunakuja kumzungumzia Fredi. Yeye alipoteza, lakini kuna wakati tulikuwa tunaongea nyuma kamera, kwa hiyo tulinishangaza kidogo. Kwa Fredi ulikuwa huko kwa kweli mstari wa mbele kuchangisha michango na kuwahimiza watu wachange. Lakini niliwahi kukuuliza swali. Hivi Fredi ulikuwa mnafahamiana naye kwa ukaribu?
Yaani huwezi kuamini, sijai hata kumuona yule kaka zaidi ya kumshuhudia kama wasanii wengine ambavyo wanaonekana kwenye TV. Kwa hiyo na mimi Fred nilimuona tu kwenye TV, nilimuona baada ya kuwa mgonjwa, nikawa natumiwa kwenye magroup kwamba huyu anahitaji msaada, ni msanii mwenzetu hivi, kwa sababu sasa hivi wasanii ni wengi sana. Kwa hiyo baada ya kuanza kwenye ugonjwa mpaka kufika kifo chake, nikajikuta tu nimewahiwa kufanya hivyo ambavyo nilikuwa navifanya kwenye msiba.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ulikuwa unachangishwa, lakini ni mtu ambaye hakuwahi kuwa karibu hata kumuona kwenye macho.
Sikuwahi kumuona kwenye macho, sijawahi.
Aha. Inawezekana toka na sasa AUNTY EZEKIEL kumbe ana moyo huu.
Siwezi kusema eti na moyo huo, maana inategemea, lakini ukirudi kwenye industry, yani si tunategemeana. Kwa hiyo you never know kesho nani atakuzika. Kwa hiyo sikuona ubaya mimi kujitoa kwenye nafasi ambayo nilikuwepo au nilikuwa nayo.
Aha.
Haya, baada ya Fred Tesa sasa ni kuna kivideo kilikuwa kina trend sana. Kuna moja ilikuwa inaonyesha unalia yani kwa uchungu, yani kwa hisia, na watu wakajiuliza, Tesa na auntie mbona tujui kuwaona, tujui kuona kina nini? Na hata kuna kipindi yani siku chache kwenye birthday yake alikuposti akakuandikia maneno mazuri sana, na baada ya muda nafikiri baada ya mwezi alifariki, au baada ya siku chache, siku kadhaa.
Siku kadhaa hata mwezi haukufika.
Yani kulikuwa kuna ukaribu gani wewe na Mama Tesa?
Yule mama, yani siwezi kumuelezea kwa urefu, lakini ni mama ambaye alikuwa ni mama yangu. Sio mama tu kwa sababu ya kuigiza, hapana. Kwanza ni mama ambaye nimefanya naye kazi muda mrefu, na ni mama ambaye ulikuwa kila unapofanya naye kazi lazima akwambie maneno kadhaa ambayo yatakaa kichwani kwako. Na ukiacha hivyo, ilifika time akawa ndani ya familia yangu. Lolote linalohusu familia basi atakuwepo pale. Nikiwa naumwa atakuwa pale, nikiwa kwenye uzazi atakuwa pale, nikiwa mzima naondoka kwenda maklabu na maulevi ataniacha niende zangu, lakini kwenye shida yangu atakuwepo. So naweza kusema ni mama mzuri sana na nimempoteza mtu mkubwa sana kwenye maisha yangu. Yeah.
Kwa kumbe inaweza kawa watu sasa wakapata jibu kwa nini auntie alikuwa anaumia, maki watu wakaanza, auntie mbona inaonekana aliumia tena, sasa yale maneno yaliyokuwa akitajwa kutaja sifa za mama yule.
Sana, nimeumia sana kiukweli. Yeah, katika watu ambao nimewapoteza mwaka huu wameniuma ni Mama Tesa.
Aha.
Sana.
Pole sana.
Thank you.
Mama Kuki, tukielekea kwenye swali la mwisho, maanake sitaki kukuchosha. Kipindi hiki sasa hivi tunaona watu wengi wamefahamu. Umeamua kuweka wazi kabisa kwamba sasa hivi wewe ni Mama Kijacho na unaandika kabisa Mama Kijacho ukimuita babake. Kwa nini umeamua safari hii kuiweka wazi? Kipindi fulani tunakumbuka ulikuwa unajificha mpaka wakati unaenda leba. Hii imekuwaje?
Nimegundua kuna maisha ukiyaendekeza unaishi kwenye sayari ya mashetani. Unaishi kwenye sayari ya mashetani kivipi? Yaani kuna ile kwamba mimba haionyeshwi, utarogwa, utakufa, utakuwa hivi. Sasa na wewe ukiwa kwenye ile sayari ndo unapogundua kwamba nisionyeshe, nifiche, wataniroga, itakuwa hivi. Lakini nowadays mimi binafsi nimerudi kwa Mungu yani 100%. Kwa hiyo kuna vitu hata ukiniconvince vipi kwamba kitatokea, naamini bila Mungu yeye kupanga kwamba kitatokea hakiwezi kuwa. So katika hali hii nilionayo, huyu kiumbe kama alipangwa awepo duniani, basi atakuwepo kwa sababu Mungu ameshampangia kuwepo. Na kama hatopangwa kuwepo duniani, hata aje nani hawezi kuwepo. Na ndio maana nikasema I'm very very free kwa sababu nimemwachia maisha yangu yote. Mwenyezi Mungu ndo anajua kwamba hili litaenda hivi, hili litaenda hivi, na sio mwanadamu. That's it.
Hii ni kitu kizuri nimekisikia, maanake sasa hivi kumekuwa na kwa maana hiyo kumbe auntie hata Mungu atakapotujalia mtoto tukamwona ukajifungua salama, hautoficha sura.
Sitomficha from day one tu nitamposti tena, nitakuita wewe mwenyewe. Nitakuita au utakuwepo?
Atakuwepo.
Lazima nipost.
Nitakuwepo leba.
Yeah, lazima najua huwezi kukosa.
Kuna kitu unakichukia hivi karibu, yani katika hiyo hali kuna kitu ukipendi, chakula upendi, kuna mwingine rafiki huyu ampendi, wewe usije. Utakuja kesho, yani kuna hiyo.
No, sasa hivi nabeba mimba za kizungu, yani haina mambo hayo ya Kiswahili Swahili. Sema tu kwa rafiki yangu aniuzi, nikamwambia aje anifanyie massage aje mara hivyo Ndio hivyo basi.
Chakula?
Nakula kila kitu. Nakula kila kitu na nakula sana. Ndio maana unaniona hata nimenenepa. So I'm good.
Kuna wengine wanachukia baba watoto ambaye ndo baba wa Kijacho, hataki kumuona.
Akija.
Wewe?
Hapana, hiyo hali haijaja. Ni siwezi kusema namchukia au nampenda sana, tuko tu tunaishi kawaida kama ambavyo tulikuwa sawa. Maana kuna ile ukimpenda sana utamzaa, sijui nini. Mimi haitokei chochote. Nipo tu yani tunaendelea na maisha kama kawaida.
Uelewe kama unampenda sana unamchukia.
Ya, tupo yani ni baba mtoto yuko pale yani jioni tunaonana, asubuhi tunaachana hivyo, that's it.
Okay. Basi tunaomba kila laheri, basi mtoto wetu tunamsubiri kwa hamu.
Amina inshallah.
Okay. Hai, na mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri nimeweza kumsikiliza Mama Kuki kama kawaida yake bwana. Waga ni black and white, anazungumza hafichifichi, ana kona kona, amesema mtoto wake atamuweka hadharani, hakuna cha kupindisha wala nini.
Njoo kwenye hii Ruka, njoo kwenye hii KB's Hotel. Hapa hapa utaona mliokuwa pembeni.
Basi mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV, ni mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko na Simon. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.